Toke kweli.
Nazungumza na Patrick Nyembera pamoja na Wasiwasi. Sauti hazitoki, sauti hazitoki. Hichi ndio kilio chao, lakini tunafanya mahojiano. Kwema.
Mambo vipi?
Mambo safi kabisa. Mimi nimefurahi, lakini na imani wewe una furaha kuliko mimi.
Naam. Furaha ni ya wote kwa sababu jambo linapojitokeza likawa lina nembo ya taifa ni la taifa zima. Kwa hiyo furaha ni ya wote kwa sababu wengi tuliokuja sina uhakika hata mmoja ambaye alianza raundi ya kwanza ya pili akawa moyo wake unapumua sawa sawa. Raundi ya kwanza ya pili Watanzania wengi moyo ulikuwa mgongoni. Lakini muda ulivyokuwa unakwenda mabadiliko tulikuwa tunayaona, Kiduku alivyokuwa na count point, kwa wale ambao tunajua kuhesabu point tukaona kwamba sasa mambo sio mabaya, lakini Alex Kabangu amethibitisha ni bondia mzuri ambaye alimsoma Kiduku na aliweza kuelewa afanye nini ili aweze kumaliza pambano hili.
Narejea kwako Nyembera, ukisikia tu second out of the ring, second out of the ring, ni sauti ya Wasiwasi. Kwema.
Kwema.
Acha bana.
Kweli. Ukifanya kazi unafanya yote. Sauti nimeiacha ulingoni.
Pambano lilikuwaje?
Nzuri sana.
Kiduku ameshinda kwa haki.
Kabisa. Tena Shebangu yule ana bahati hakupigwa knockout. Ilikuwa knockout moja safi. Kiduku oye!
Wasiwasi anazingua. Nyembera, Morogoro imefurahi. Umekuwa hapa Morogoro kwa siku kadhaa kabla ya pambano hili. Watu wa Morogoro ni watu wa aina gani?
Nafahamu Morogoro watu ni wakarimu. Unaweza ukakaa, ile sifa ya ubishi ipo, na ubishi ni kwamba lazima wabishe mpaka waelewe jambo lina mwisho wake, lakini ni watu ambao wana ushirikiano, ni watu ambao wanajitoa, ni watu ambao wana umoja, ni watu ambao wakitaka la kwao lifanikiwe linafanikiwa, lakini ukiwaudhi wanakususa.
Mimi nikushukuru sana Nyembera. Usiku mwema.
Nashukuru sana. Asante sana.
Sasa tumalizie hapa.
Naam.
Mbona cheka?
Sauti.
Acha bwana, tuongee kawaida bwana. Neno moja kwa Twaha Kiduku.
Aendelee kukaza. Sogei tena.
Wazazi ni mzee wa kuzingua.
Hamna sisi.
Ulikuwa unataka kupigana na mfaume pale.
Angeniua.
Basi tucheze na mimi.
Siwezi. Mimi naweza kusema nani kashinda, nani kapigwa. Basi.
Kuna moment moja ulikuwa unatangaza pale. Kuna bondia alitangazwa akashangilia mwingine. Unaikumbuka hiyo?
Ilitokea hitilafu kwenye jina likawekwa lingine kona ile ile. Kwa mimi nikasoma kama ilivyo. Bahati mbaya inatokea.
Nikushukuru, nikutakia usiku mwema.
Na pia.
Wazazi mzinguaji sana. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz. Hii ni Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine mwenzangu ni King Mweta. Shosho bendera chuma, mlingoti chuma.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Kili Hao ni kamnyoshe huyu.
Kili kili. Panda juu. Wewe wewe.
Oh, in! Wow.